Wakati wa kutolewa maelezo hapa, Mheshimiwa Waziri alikuwepo na ndugu viongozi. Wameeleza kandarasi alitakiwa amalize mwezi wa 8 mwaka jana. Huu ni mwezi wa kwanza 2020. Katibu mkuu nilimshangaa kidogo alipoanza kuzungumza kwa sababu ya mvua, na saa nyingine akazungumza kwa sababu ya mchanga. Hawa makandarasi walipokuwa wakiomba kazi hawakujua kwamba mchanga wataupata wapi, hawakujua kwamba huku mvua itanyesha wapi. Hii wala isiwe kisingizio, na mimi natoa wito kwa kandarasi, kwa sababu mmenileta hapa kuweka jiwe la msingi, kwa sababu mmeguswa mkanileta hapa, ni lazima mguswe katika kufanya kazi. Mumeahidi mwezi wa 3, nataka kweli mwezi wa 3 kabla ya tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu jengo hili liwe limekamilika na wanafunzi wawe wanaingia ndani. Hii fedha ni ya Watanzania, hii fedha ni ya Wazanzibari, watailipa. Na imetolewa hii shule kwa ajili ya watoto kusoma. Kwa hiyo kandarasi asiwe kikwazo cha kuchelewesha watoto kutumia fedha ambazo zimetolewa na Wazanzibari. Kwa hiyo contractor, I'm sure you are hearing me. Make sure that you finish with time. There is no delay. This is according to the law. Waziri Pembe, jina lako Pembe na Pombe vinahusiana husiana. Simamia huu mradi. Na katibu mkuu, iwe ni marufuku kuwatetea makandarasi. Inawezekana wamekupa percentage kidogo au na kadhalika, wewe percentage kula, lakini msimamo wa sheria ubaki pale pale. Zanzibar oye! Elimu oye! Kwa sababu unapochelewesha mradi umecheleweshea maendeleo watoto hawa. Ati watoto ni waulize, mnataka muendelee kuchelewa mpaka lini kuingia darasani? Watoto hawa wanataka waingie kwenye shule hii. Majengo ni mazuri na quality ni nzuri, tatizo ni ucheleweshaji. Kwa hiyo huwezi ukajenga quality nzuri halafu ukachelewa, ni lazima wamalize haraka. Ninapata furaha kubwa siku moja nitakapokuja hapa niwakute watoto wangu wanasoma humu ndani, niwakute watoto wangu wakichapa masomo hapa. Mumejenga maabara nzuri safi sana, mumejenga maeneo ya watu walemavu safi sana, mumejenga kila kitu safi. Dosari au ugonjwa mmoja ni kuchelewa. Ukichelewa kuamka napo ni vibaya, ukichelewa kumaliza napo ni vibaya, ukichelewa hata kulia napo ni tatizo. Kwa hiyo msichelewe, hakikisheni mradi huu unakamilika. Kwa consultant yuko wapi? Umetoa maelezo mazuri, simamia huyu contractor. Msicompromise, no compromise with the contractor. Hakikisha mnamaliza mradi huu. Mimi nimekaa kwenye sekta, ndugu zangu, ya ujenzi, ninafahamu ujanja unaotumika. Consultant anaweza akakaa kwenye site ili kusudi apate positive variation. Contractor naye atatafuta sababu nyingi, mchanga, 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 mara mvua. Kwani Ulaya mvua zinakonyesha kila siku hawajengi majengo? Kwa hiyo mwezi wa 3 nitafuatilia jengo hili limalizike.